Mtandao wa TikTok rasmi sasa umekuwa banned au umezuiwa kufanya kazi katika nchi ya Marekani pamoja na miji yake yote. Lakini TikTok wao binafsi waliuzima mtandao wao masaa machache kabla ya serikali ya Marekani kuuzima. Kwa hiyo watumiaji watakaofungua mtandao huo katika nchi ya Marekani watakumbana na ujumbe usemao "Sorry, TikTok isn't available right now", ikimaanisha kwamba TikTok kwa sasa haipatikani. Na wanaongeza wanasema kwamba kuna sheria ambayo imepitishwa katika nchi ya Marekani, kwa hiyo TikTok haiwezi kutumika tena. Lakini pia katika ujumbe huo ambao watu wanaupata, TikTok wanasema kwamba wanatarajia kwamba rais ajaye Donald Trump anaweza akashughulikia swala lao, kwa hiyo huenda mtandao wao unaweza ukafunguliwa tena katika nchi ya Marekani. Sababu kuu ambayo ilifanya mtandao huo kufungiwa katika nchi ya Marekani ni kwamba mtandao huo una uhusiano wa moja kwa moja na nchi ya China. Kwa hiyo nchi ya Marekani ina wasiwasi na usalama wake. Kwa hiyo inatarajiwa Rais Donald Trump atauruhusu angalau siku 90 TikTok iweze kurudi tena hewani, lakini swala hilo halina uhakika sana. Mahakama Kuu ya nchi ya Marekani inahitaji mtandao huo uuzwe kwa mtu mwingine kwa sababu anayeumiliki mtandao huo ni kampuni kutoka China inayoitwa ByteDance. Kwa hiyo endapo wataiuzwa kwa mtu mwingine, watu maarufu kama Elon Musk, labda huenda mtandao huo unaweza ukafunguliwa tena na Wamarekani wengi wakautumia. Kumbuka katika nchi ya Marekani kuna watumiaji zaidi ya milioni 170 wanaotumia mtandao huo, na Marekani ni moja kati ya nchi chache ambazo TikTok huwalipa watu pesa kwa ajili ya kuutumia mtandao huo. Wachambuzi wa masuala ya teknolojia wanatabiri kwamba huenda mtandao huu ukaja kufungwa tena katika nchi za Ulaya, na hii ni kutokana na ukweli kwamba nchi nyingi za Ulaya pia zina uhusiano wa karibu na nchi ya Marekani. Wote watakuwa na hofu juu ya usalama wa nchi yao. Kuna mtandao mbadala wa TikTok ambao pia unatokea katika nchi ya China. Mtandao huu unaitwa RedNote. Kwa hiyo mamilioni ya Wamarekani wengi wamejikuta wakihamia katika mtandao huo kwa sababu TikTok kwa sasa imeshafungwa. Hebu niachie maoni yako, ikiwa kama mtandao huu wa TikTok utafungwa katika nchi zetu za Kiafrika, utafanya nini?